إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ملئ الفؤاد بحبه فكساني، فاخترت ماذا قد أقول عساني، ماذا أقول إذا وصفت محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم. والعاجزان بلاغتي وبياني، بالله قولوا كيف يبلغ شاعر وصفا لنور الله في إنسان. صلوا عليه مع السلام محبة وتحية وبصالح العرفان. عباد الله، بعد ساعات قليلة أو بعد يوم نستقبل ضيفا كريما، ضيفا من عند الله تبارك وتعالى. شهر رمضان، شهر البر والحسنات، شهر به تصفو النفوس من الأذى بتلاوة القرآن والطاعات، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه ماردة الشيطان. شهر قال ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. شهر قال عليه الصلاة والسلام: رغم أنف رجل أدركه رمضان ثم انسلخ فلم يغفر له. عباد الله، ماذا وراء هذه البشائر؟ ماذا وراء هذه الآيات والأحاديث؟ إبان شهر الله الكريم. الله تبارك وتعالى ما جاب لنا هذا الشهر هملا، بل خلفه مقاصد لا بد أن نحققها ونكون من الفائزين في هذه الشهر المبارك. عباد الله، mwezi wa Ramadhan ambao tunaenda kupokea siku chache zijazo ama masaa machache yajayo, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameupatia fadhila mbalimbali, mwezi ambao imeteremka ndani yake Qur'an, mwezi ambao nyoyo za watu huwa safi kuachana na maasi kwa kumwelekea Allah tabaraka wa taala, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala amesema ameteremsha ndani yake Qur'an, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema ameangamia mtu ambaye kwamba ataidiriki Ramadhan kisha paka Ramadhani ikamalizika yeye akawa hakusamehewa madhambi yake. Bishara ni zipi zilizoko nyuma ya hizi ayat na zilizoko nyuma za hizi ahadith, tukisoma na tukitizama fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ibadallah, huwezi kupata fauz katika mwezi wa Ramadhan ila ukihakikisha maqasid ambayo imeletwa ndani yake mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan Allah tabaraka wa taala hakuleta hamalan, bali nyuma yake ameweka maqasid ambayo yatakikana Waislamu tuyakamilishe. Wa min akbari maqasidi shahri llahi almubarak tahqiqu taqwa, miongoni mwa makusudio makubwa ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni watu kuhakikisha ucha Mungu. Kwa aya ya Allah tabaraka wa taala sema, shahru Ramadhan ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu saum kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili muweze kupata martaba ya taqwa. Falidhalik, makusudio ya kufaradhishwa saum, makusudio ya kuletwa mwezi wa Ramadhan, almaqsadu alawwal tahqiqu taqwa. Shahru Ramadhan fursatu al-umr, bal madrasatu al-umr, bal kulliyatu al-umr, walmar'u yatakharraju fiha bishahadati at-taqwa. Mwezi wa Ramadhan ni college ambayo watu wanaingia kusoma katika college kama vile hiyo na katika madrasa kama vile hiyo, na kugraduate kwao katika madrasa kama vile hiyo ni pale watapotoka na certificate ya taqwa. Allah tabaraka wa taala asema la'allakum tattaqun, ili muweze kupata ucha Mungu. Lidhalika, kusudio la kwanza la kuweza kuleta mwezi wa Ramadhan ni tahqiqu taqwa. Fashahru Ramadhan laysa mujarradu siyam, mwezi wa Ramadhan si watu tu kubaki na njaa, wala si watu kubaki wakiwa wanataabika katika mili yao, bali Allah tabaraka wa taala ameweka nyuma yake fadhail, na miongoni mwa fadhila ambayo kwamba yatakikana binadamu aihakikishe katika mwezi wa Ramadhan ni tahqiqu taqwa. Maqsad athani ibadallah min maqasid shahri Ramadhan, makusudio ya pili katika makusudio ya kuleta mwezi mtukufu wa Ramadhan, tahdhibu al-akhlaq, tahdhibu al-akhlaq watadribu ala sabr, kuzisafisha tabia zetu na kulea nafsi zetu, kuzizoesha na subra. Mafundisho yaliokuja ndani ya mwezi wa Ramadhan kutoka kwa khairul khalaiq wal bashar Sayyiduna Muhammadin alayhi salatu wassalam, akieleza tabia ambayo kwamba yatakikana kuwe nayo saim, akhlaq yatahalla wa yatakhallaqu bihi saim. Faqala alayhi salatu wassalam, idha kana yawma sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, wa fi riwaya wala yajhal, fa in sabbahu ahad au shatamahu falyaqul inni mru'un sa'im. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anakufundisha wewe ambaye utaidiriki Ramadhan ya kwamba utapokuwa ndani ya Ramadhan vipi ukue. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akiwa mmoja wenu amefunga basi asizungumze rafath, maneno ya urongo, maneno maovu, maneno machafu. Idha kunta saim ahris lisanak, akhris lisanak an rafath, uzuie ulimi wako na machafu. La yakhruju fi famika illa khaira, usitoke katika ulimi wako illa khairi. Na hii ndio sifa ya mu'min, si ndani ya Ramadhani pekee, bali hata kharij ya Ramadhan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye kwamba atakuwa anamwamini Allah tabaraka wa taala na anaamini siku ya mwisho, basi aseme maneno mazuri ama anyamaze. Lidhalik, ewe ambaye kwamba wataka ufaulu ndani ya mwezi wa Ramadhan, la budda an tamsika lisanak, imsik lisanak ayuha al-insanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu, uzuie ulimi wako. La tatafawah illa khaira, la taqulu illa khaira, wala yakhruju fi famika illa khaira. Kadhalika usifanye mambo ya jahl, usikuwa ni mtu wa kelele, usikuwa ni mtu wa tabu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anaendelea kumfundisha saim ndani ya mwezi wa Ramadhan vipi atakikana akuwe. Amwambie fa insabahu ahad, wako watu mafedhuli barabarani, asa akakutusi wewe akakutajia maneno mabaya, je, wamregeshea? La. Fa insabahu ahad au shatama falyaqul inni mru'un saim, ikiwa mtu atatukanwa na mtu ama akamfanyia uovu wowote, Basi amwambie mimi nimefunga. Dinuna laysa dinu alkhawf walkhajal, laysa dinu aldha'f, dinuna dinu alakhlaq, dinuna dinu samt, dinuna dinu almuamala. Dini yetu si dini ya uoga, si dini ya udhaifu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hakukwambia uache kumpiga yule mtu kwa kumuogopa pengine, la. Katika kamusi ya Muislamu hakuna kitu inayoitwa khauf, la. Lakini anakwambia fa in sabba au shatama falyaqul inni saim. Kinachonizuia mimi na kuzungumza maneno mabaya, kinachonizuia mimi na kusema maneno machafu ni kwamba ana saim, mimi nimefunga, lakini nina uwezo wa kukufanyia uovu na ubaya na nina uwezo wa kukupiga, lakini inni mruun saim. Madha maqasidu Ramadhan? Atahdhibu ala al-akhlaq wasabr. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laysa ash-shadidu bis-sar'a inna ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mwenye nguvu si yule ambaye kwamba anaweza kupigana na watu, la, yule ambaye kwamba akighadhibika vipi anazuia ghadhab zake. Almaqsad athalith ya ra'akum Allah min maqasid shahri Ramadan al-ihsasu bihali al-fuqara'i wal masakin, kuhisi ile hali ambayo wanaipata wale masakin na wale mafakiri nje ya Ramadhan. Wewe Muislam, tumsik lisanak عن الأكل والشراب من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس تعبدا لله تبارك وتعالى. Wewe jizuia kula na kunywa kuanzia usubuhi mpaka jioni, ile juu na ile atash ambayo unaipata wewe katika mwili wako. Kadhalika ukumbuke kuna ndugu zako mafakiri na masakin, haluhum hakadha daiman, hali yao ni hii, ma indahum taam la indahum sharab, hawana chakula hawana kinywaji. Wewe uko nacho wajizuia tu, lakini mwenzio kila akiamka la sharaba inda wala taam, hayuko na chakula wala hayuko na kinywaji. Hisi hali ya hawa watu ambao kwamba yatakikana wewe uwasaidie. Allah ataka ba'an basata laka fi rizqi wa fil mal, Allah kufungulia mali. Kumbuka ndugu zako mafukara na masakin, wale ambao la yastati'una la yasaluna an-nasa ilhafa, si watu wa kuomba watu mitaani, wako na ifa. Yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Hawa watu kila siku wao hawana chakula, wao na wao kadhalika. Ramadhani ya kufikia ile juu unayoipata, ile njaa unayoipata na ile kiu unayoipata kadhalika, ukumbuke kwamba uko na ndugu zako na wao wanapitia kila siku hii juu. Mara wajifunza nini? Moyo wako na wewe upate subra, moyo wako na wewe upate upole, uingie ihsani katika moyo wako, asa ukawakumbuka hawa viumbe wa Allah maskini ambao Allah tabaraka wa taala hakuingia makubaliano na wao, wala hawakukubaliana na Allah wakuwe maskini, wala Allah hakuingia makubaliano na wewe ati kwamba ukuwe na mali, lakini Allah nkupatia mali anakwambia si'li alfuqara, saidia wale mafakiri na masakini. Lidhalika kama wazuia riziki ya watu, uje kuna watu kila siku tabu wapitia ndani nje ya Ramadhan. Maksidi ya nne katika maqasidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni tarbiyatu nafsi ala al-ikhlas, kulea nafsi kufanya mambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndio pale unapomuona saim hinama yastayqid min al-layl wa yatanawalu as-sahur ba'da dhalika la ya'kul wa la yashrabu 'indahu ta'am. ولهذا متومي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أسمى فيما يرويه عن ربه كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi al-Qudsi, asema Rabbuna tabaraka wa taala, matendo ya binadamu yote yake, kila mmoja aweza kujua. Wewe ukisoma Qur'an wapata ujira mangapi wajua? Wewe ukisali wapata ujira ngapi wajua? Ama hizi amali binadamu wengine waweza kuziona, ama saum la ahad yattali, hakuna mtu ambaye kwamba anaiona saum.
Hadha sirrun bainaka wa baina Allah, siri iliyoko baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala, hakuna ambaye kwamba yattali. Walihadha qala rabbuna wa ana ujzi bih, na mimi ndo nalipa amali za watu katika saumu. Lidhalika binadamu anajifunza pale unapoingia kwa room peke yako, tawaraita anil andhar, ma ahad yashufuk, anta fi ghurfatik, ant faqat, ma ahad yashufuk, وعندك طعام وعندك شراب لكنك ما تتناول نهائيا, hukuli chakula wala kinywaji ilhali uko peke yako nyumbani, wala hakuna mtu ambaye kwamba anakuona. Ni nini? Ni siri yako baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala. Lidhalika mtu anaelea nafsi yake kuwa ni mtu wa ihsan katika amali zake. Kadhalika miongoni mwa maqasid ya miongoni mwa maqasid ya mwezi mtukufu Ramadhani, ibadallah, iqtinamu Ramadhan fi taat, kutumia mwezi wa Ramadhan katika kufanya mambo ya taat. Ya Ramadhan haijasifiwa kuwa ni mwezi wenye baraka, wala Ramadhani ikikuja ikaondoka na wewe kufanya kheri baraka zake uzipati. Ni mpaka utumie Ramadhani katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril fayatadarasuhu al-Quran. Mtume alikuwa ni mkarimu sana, ukarimu wake ulikuwa unazidi ikiingia mwezi wa Ramadhan. Kama alikuwa anatoa basi Ramadhani yatoa maradufu. Kama alikuwa anafanya ibada basi alikuwa anafanya ibada ndani ya Ramadhani mara nyingi, anazidisha qiyam, anazidisha salah, anazidisha tilawat alquran mpaka apate ujira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lidhalika miongoni mwa maqasid ya Ramadhan ni ightinamu Ramadhan bil khairat. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa ba'd. Ibadallah, أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا وزادك فاتخذه للمعاد. فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد. إن كوجا mwezi wa Ramadhan ni shamba, farmland kwa waja. Ila Ramadhani inakuja kusafisha nafsi zetu kutokamana na fasad, corruption ambazo umezifanya katika moyo wako, maovu ambayo kwamba umeyafanya katika moyo wako. Ramadhani imekuja ikiwa ni kama vile kifutio ya futa maovu ambayo kwamba umeyafanya. Ulidhulumu watu, ulitukana watu, ukufanya ibada, ukufanya khairat. Mwezi wa Ramadhani Allah akuletea fursa hii. Sasa ajaban min tami'in fil jannati, ajabu iliyoje kwa yule ambaye kwamba ako na tamaa ya kuingia peponi. Futiha albabu walamma yadkhuli, milango ya peponi imefunguliwa lakini yeye hataki kuingia. Ajabu iliyoje! Mwezi wa Ramadhani ni shamba kwa waja, imekuja kusafisha nyoyo za watu kutokamana na madhambi. Tekeleza haki za mwezi wa Ramadhani kwa kauli na kwa vitendo. Yoyote ambaye kwamba atatengeza shamba lake kisha ashifagie maji katika lile shamba, siku ya mavuno atajuta. Make siku ya kiyama wewe ukiingia kwa Allah tabaraka wa taala katika siku ya kiyama, ardhul mahshar, unakuta hauna khairat. Ramadhani ilikuja lakini hukutumia mwezi wa Ramadhan kama sehemu ya kufanya khairat. Ya man dha alladhi ma kafahu dhanba fi rajab hatta asa rabbahu fi shahri sha'bani laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan shahra isyani واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا فإنه شهر ترتيل وقرآن. وانظر إلى من صام في سلف من بين أهل وأصحاب وجيران أفناهم الموت وأبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. Ewe ambaye kwamba hukutosheka na madhambi uliyofanya ndani ya mwezi wa Rajab, ukamuasi Mola wako ndani ya mwezi wa Shaaban, Allah ankuletea mwezi mwingine wa Ramadhan kujisafisha, bado ankupatia fursa, ankupatia muhla wewe, ankupatia wakati wewe. Allah yuhibbuk, Allah bado anakutaka wewe ya Abdullah. Sasa laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma, mwezi wa saumu umekufikia, usiufanye mwezi wa Ramadhan kuwa ni mwezi wa maasi. Soma Quran, fanya tasbih, leta tilawat al-Quran, fanya ijtihad katika ibada. Huu ni mwezi wa tartil na mwezi wa tasbih. Watizama na ndugu zako wewe unawajua walifunga mwezi uliopita, walifunga shuhur madhiya, lakini leo hii, leo tuenda kufunga, hawako, wako chini ya ardhi. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, law qila li ahli alquburi tamannaw latamannaw thaniya min Ramadhan, wakaambiwa watu wa makaburini wale walokufa, mwatamani nini nyinyi?
Watasema tutamani siku moja katika mwezi wa Ramadhan. Ama mimi na wewe tuingia katika mwezi wa Ramadhan, ni kipi ambayo kwamba tunafanya? Kam taarif mimman sama fi salafin min baini ahlin wa ashabin wa jirani. Mauti imewafikia, Allah ankubakisha wewe, ankubakisha ukiwa hai. Tumia hii fursa ibadallah. Mwezi wa Ramadhani asa leo tukautizama, ama kesho pengine kama utaonekana. Dua pale mwezi wa Ramadhani ukiingia, katika hadithi ya Talha ibn Ubaidillah asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale mmoja wenu anapoona mwezi basi na asome dua hii: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Ewe Allah, tuonyeshe huu mwezi kwa amni na iman na utupatie salama na Uislamu. Hii ni dua ya kuomba pale utapoona mwezi. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimin ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan wa 'inna fihi min as-siyam wal qiyam, wa 'inna fihi min as-siyam wal qiyam. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina واهدنا سبل السلام. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.